Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ameiagiza Bodi ya Korosho nchini kuondoa vikwazo vya kibiashara vinavyowakabili zao hilo ili kuongeza ushindani wa kibiashara. Mwandishi wetu Annet Andrew ametuandalia taarifa hii kutoka Dodoma.
Akizungumza katika mkutano huu, Waziri Dr. Tizeba anabainisha kuwa kumekuwa na vikwazo vya kibiashara vinavyowakabili wafanyabiashara wa zao la korosho na hivyo kupelekea zao hilo kuozea katika maghala kabla ya kusafirishwa nje ya nchi na hivyo kusababisha bei ya zao hilo kushuka. Waziri huyo amebainisha kuwa katika msimu huu wa mavuno uzalishaji unategemea kuongezeka kuliko mwaka jana, hivyo wafanyabiashara waruhusiwe kusafirisha zao hilo kama njia ya kuondokana na tatizo la korosho kuozea kwenye maghala. Aidha, ameiagiza bodi ya korosho kuendelea kutafuta masoko kabla ya msimu wa mavuno kuanza ili kuongeza ushindani wa kibiashara. Annet Andrew, TBC, Dodoma.